Ni kitabu cha action, kinafundisha kuacha kuahirisha vitu. Unaambia watu wote wa successful huwa wanafeli mara nyingi, ndio maana wanafanikiwa. Akiwa na mambo 10 anayatest yote, maybe ni 7 yanaweza kafeli, ila matatu yanafaulu. Alafu mtu mwingine ana mipango lukuki, alafu afuate tu. Huyu Brian Tracy akaja na hii kitabu kinaitwa Eat That Frog. Alipokuja Dar es Salaam, kiingilio kwenye semina ilikuwa shilingi 300,000. Watu walijaa kwenye semina wakakosa tiketi. Leo hii unapata kitabu cha kusoma, alafu unasema oh, kitabu jamani ni gharama. Books are priceless. Books are priceless. Yaani kuna vitu vyenye thamani ambavyo ndio wewe jiulize kuanzia Januari mpaka sasa hivi umetumia shilingi ngapi? Harusi ngapi umechangia? A lot. Na unaambiwa hard copy ni nzuri kuliko soft copy. Nilipomwona Bill Gates yeye anasoma hard copy nikajua kumbe hizi hard copy hazitaki kuisha. Yeye anasoma kitabu kimoja kila wiki. Kila wiki anasoma kitabu kimoja kipya. Kwa mwaka anasoma vitabu 50. Tangu jamaa alipokuwa tajiri namba 1 ulimwenguni, hamna mtu aliyemtoa bwana. Hamna mtu aliyemtoa. Kwa hiyo tunaenda kumalizia kwenye upande wa fedha jamani. Kama una changamoto kila mwisho wa mwezi hela inaisha, kuna kitabu hiki hapa. Nani amesoma kitabu? The Richest Man in Babylon ni kitabu kinachofundisha masuala ya saving. Kinafundisha kwamba hela yoyote ukiipata, cha kwanza kata hela nyingine save. Alafu inayobaki ndio anza kuipangia matumizi. Baadhi ya watu wao wanakiipata hela anaanza kutumia kwanza, alafu itakayobaki ndio anafanya nini? Anataka save. Je, huwa inabaki brother? Eh? Haibaki, si ndio? Kwa sababu matumizi yana tabia ya kuexpand kulingana na kipato. Ndio maana mtu leo hii unakuta shilingi 500,000 mshahara wake, mwingine analipa milioni 2. Alafu lakini mwisho wa mwezi unakuta wote hawana nini? Hawana cash, ni kwa sababu matumizi yame expand kulingana na cash aliyonayo. Sasa hiki kitabu kinafundisha how to know the important things and those which are not important. Lakini anaenda zaidi, anasema hivi, hiyo saving yako jifunze namna ya kuimultiply, uizungushe. Cha tatu, anafundisha kuhusu mikopo. Ukikopa mkopo, tafuta namna ukusaidie. Kuna baadhi ya watu wana access na mkopo, lakini mkopo hausaidii kwa sababu hana knowledge. Ndio maana mentor wangu huyu bwana, kwa wale ambao mnamfahamu ni Kiyosaki, yeye anasema hivi, jifunze kutumia hela hata kama una hela. Jifunze kutumia hela hata kama, kwa sababu mabenki yana hela ziko tayari, ila yanawakopesha wale wanaojua hela. Wakikijua una uwezo wa kucheza na hela, umemaliza. Watakupa hela mpaka utakataa. Uwe na uwezo wa kukopa urejeshe. Kopa ufanyeje? Kuna watu wanatajirika kwa mikopo na kuna watu wanafilisika kwa hiyo hiyo mikopo. Kwa hiyo kitabu pia kinafundisha mzazi tajiri anamfundisha nini mwanae na mzazi maskini anamfundisha nini mwanae. Unajua kuna elimu tofauti. Mzazi tajiri anamwambia mwanangu soma sana, soma sana ili anzisha makampuni. Alafu mzazi mwingine ana encourage vitu vya tofauti kidogo na hicho. Sasa hiki kitabu kinafundisha jinsi ya kujua asset na liabilities, vitu kama hivyo. Na nitamalizia vitabu viwili ambavyo vinafundisha masuala ya muda na hela. Hivi vitabu hivi. Hiki kitabu kinaitwa Retire Young, Retire Rich. Nani amekisoma hiki? Sister, umeshakisoma? Hujakisoma kabisa. Nani huko amekipitia hiki? Maana mimi nilipokiona kitabu ilibidi nisome saa 8 za usiku. Umeshakisoma hiki? Very good, very good. Hiki kitabu kinafundisha mambo makundi manne ya watu ukilinganisha muda na pesa. Kuna kundi la kwanza, kuna watu wana muda wa kutosha, tatizo hana hela. Huyu mtu ukimwambia tuende mahali fulani, anakuambia anakuja sasa hivi, ila andaa nauli. Muda nao, tatizo ni nini jamani? Alafu kuna kundi la pili, kuna watu wana pesa, tatizo hana muda. Huyu mtu ukimwalika kwenye harusi anaweza kukuchangia, ila kufika kazi ngumu sana kwa sababu muda hana, ila kipato kipo. Alafu kuna kundi la tatu, kuna watu ambao muda hawana na hela hawana. Sawa. Wako busy kweli kweli, lakini pia kwenye kipato hamna. Unaambia busy for nothing. Alafu kuna kundi la nne ambao muda upo na kipato kipo. Wewe ungependa kuwa kundi lipi? Kundi lipi hapo?
Tunafanya evaluation kwanza baadaye.
Wafanye evaluation. Sister pale umefuatilia vizuri. Kundi lipi umelielewa?
Yaani hapo kwanza natakiwa nitafakari ndio nitaona.
Utafakari. Brother, au unasemaje?
Mimi nataka muda uwepo na hela ziwepo.
Uwepo na hela.
Eh.
Very good my brother. What's your name?
Shida.
Hey, Philemon. Philemon knows kwamba you need money at the same time you need time. Yeah, this is very clear. Kimsingi ni kwamba ukikisoma kitabu utanishukuru sana. Najua hilo.
Soma taratibu tu, kuna mtihani. Unapokuwa unasoma kitabu upishani na yule bondia ambaye yuko gym ananyanyua vyuma. Baada ya muda mkono wako utakuwa na misuli. Akipiga ngumi moja mtu anashuka.